Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya kwa muda huu. Sasa nimerejea kwa haraka kwa sababu ya story ambayo nimetoka kuwapa muda si mrefu, story ya kwake Quick Racka kunaswa na girlfriend wa mchungaji kikaumana. Sasa hii story ina pande mbili kwa sababu tumepata upande wa vile ambavyo wamefumwa na vitu kama hizo, lakini pia tumepata story ya upande wa pili. Unaambiwa usiamini kila kitu ambacho unachokiona kwa sababu kila unachokiona kinaweza kisiwe vile. Sasa hizi tumepata upande wa pili, upande wa mchungaji, naye ana MAZITO. Kumbe bana, mchungaji wetu sio msafi kama ambavyo wametuletea story ya upande huu, naye ana MAZITO yake na yana ushahidi kama unavyojionea hapo. Hizo ni baadhi ya starehe ambazo amekuwa akizifanya mchungaji huko chini kwa chini. Kwa hiyo pia anashukiwa sana kwa kula kondoo wake mwenyewe kanisani kwake. Kwa hiyo ni titi for tati Husna kufanya alichokifanya. Halo, wanakwambiwa mlacha mwenzake na chake huliwa. Unaambiwa mchungaji ni moto moto kanisani, hula waumini wake vibaya mno. Ni mchungaji wa michongo kama unavyoona, kumbi zote za starehe anazifahamu, starehe anazifanya kama zote. Kwa hiyo anachokifanya Husna ni malipizi. Huenda anajua kila anachokifanya bwana yake na anafanya kulipa, lakini pia ni MAZITO ambayo yanaendelea kuibuka. Of course pia tetesi ambazo tumezipata huko kwa social media, huko kwa DM yetu ni kwamba huyu David ambaye tunamuona mchungaji wetu wa mchongo ni mlevi kupindukia na amekuwa akiwatumia sana waumini kanisani, mabinti kanisani anawatumia. Inasemekana pia kuna binti ambaye alimdanganya kumuoa na akampa ujauzito kabisa na akamwacha na kichanga, yani kamtelekeza na kichanga, akampa ujauzito wakati mapenzi shatashata yamekolea nazi hivi, akampa ujauzito lakini kamtelekeza na mtoto, na mwisho wa siku akaenda kumvalisha pete Husna. Hehe. Sasa unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Alichokifanya kwa mtoto wa mwanamke mwenzie ndicho kimemtokea, akamtelekeza solemba na mtoto. Imagine kamwacha mwanamke ambaye alimwahidi kumuoa tena akiwa na mtoto, alafu kaenda kumpata mwanamke mwingine ambaye ni Husna na amemkuta na mtoto, na cha ajabu zaidi anahudumia kinomanoma huyo mtoto ambaye kamkuta kwa Husna, huku wa kwake hata mia mbovu hapati. Ni hatari sana, na unaambiwa amekula waumini vya kutosha tu, na mmoja bia katajwa huko katajwa kabisa kwa jina, anaitwa Irene. Sasa Irene pole. Mchungaji David sio wa kwako peke yako, ana wengi sana, lakini Husna ndo kigoma yake mwisho wa leli, na amefanya MAZITO mengi makubwa kwa ajili ya hiyo. Sasa unaambiwa pia huyu David mchungaji wetu wa mchongo anamficha mtoto wake. Hataki watu wajue kama anaye huyo mtoto na hamuhudumii kabisa. Yani mwisho wa siku ameishia kuhudumia watoto wa mwanamke mwenzie, wa wanaume wenzie. Anahudumia watoto wa wanaume wenzie, na ndicho kimemkuta sasa, wakati akiendelea kutoa service, huduma kama zote, kufungua mishopping, kufanya mambo ya kulipa kodi, kununua ndinga kali, simu za kueleweka, kulipa ada za watoto wa wanaume wenzie, wa kwake wanateseka. Alafu leo yamemkuta mambo, analalamika, analia, anaona kama kaonewa sana. Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mara zote huwa ni mchungu sana. Sasa umekuwa mchungu sana kwa upande wake, kwa sababu Husna ni mwanamke ambaye alimpenda sana na hakutarajia kama Husna angemwacha vibaya vibaya kama ambavyo amefanya. Lakini anyway limeshatokea hilo na there is no way ya yeye kulikataa, anapaswa kukabiliana nalo. So pia Quick Racka ambaye kaogopa hivi Na anatu threat DM huko, apunguze threat zake, kwa sababu pia anachotakiwa ni kutafuta udhaifu wa mume mwenzie, alafu akapambane kinomanoma. Hehe. Ni MAZITO kiufupi na yanaleta mikanganyiko, lakini pia kama mnavyojua Original East Media huwa tunafuatilia story pande zote mbili ili tubalance story, kwa sababu hatupendelei sana kuleta story za upendeleo. So tumefurahi kusikia pia upande wa pili wa shilingi kwamba ni titi for tati, mambo ya fair game. Lakini sasa yeye katelekeza mwana, katelekeza mchumba ambaye alimwahidi kabisa atamuoa, lakini pia hahudumii kabisa. Ogopa hiyo kitu, laana ya mtoto na bebi mama wake inamtafuna kinomanoma. Wakati huo huo amechumbia mtu ambaye tayari kamkuta na mtoto na kamhudumia, kampa maisha, alafu mwisho wa siku yeye kaishia kukutwa na mambo mengi MAZITO ambayo kwa upande wake yamekuwa hasara. Hehe, analia na maumivu, hataki kuamini kama Husna ambaye amemwelewa sana kuliko watu wake wote, kuliko waumini, kuliko watu wote ambao amekuwa nao karibu, leo kamchiti. Imagine alishamwaminisha vitu vingi sana mpaka kuamua kumfanyia hivyo vitu vyote, manake kampa uhakika kwamba ndiye wake wa maisha, kampa uhakika huo, na so akajikuta anaamua kufanya chochote kile kwa ajili ya bibie Husna. Kamfungulia duka la kifahari, anamlipia kodi kwenye nyumba za kifahari, lakini pia anasomesha mtoto wake Husna kwenye shule za kifahari, na bado amechukua cheated na pete juu kamvalisha Husna, alafu mwisho wa siku kafanywa ya kufanyika. Hehe. Okay, mi niweze kukwambia tu mpenzi mtizamaji, kiufupi hili sakata bado bichi kabisa la moto, na yajayo kwenye hili najua yanafurahisha. Tunaendelea kugather information na nitaendelea kuzileta kadri zitakavyoendelea kutufikia. Sasa ili uwe wa kwanza kuzipata zote ambazo zitajiri sehemu za DM na pia mitandaoni, wewe unachotakiwa kufanya mtizamaji unakijua, si kikubwa, ni kichache tu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kubaki na mimi hapa hapa, endelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana tu. Kwa hayo machache kikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu Original East Media tunakupenda sana, tunakuthamini sana, japo kwa sasa hatuna lolote lile.